Na miongoni mwa picha na njia nyingine ya kuwadhulumu hawa wanawake, alqaswatu wa shiddatu zaidatu fil muamalati, ni ukatili na nguvu ya kupitiliza ambayo tunaitumia katika kuishi na wale wanawake. Kuna baadhi ya sisi wanaume tunatumia nguvu ya ziada na ukatili usiokuwa na maana yoyote katika kuishi na wale wake zetu. Kwa sababu gani? Anaitumia arrijalu qawwamuna ala nisa. Ukatili wa aina hii haufai, wapenzi katika imani. Yaksu alaiha billisani ahyanan, wakati mwingine huyu mwanamume anamfanyia ukatili mke wake kwa kupitia kiungo hiki cha ulimi alichopewa na Allah, kasabiha wa la'niha au shatmiha. Inafikia mahala anamkejeli yule mwanamke, anamlaani yule mwanamke, anamtukana yule mwanamke, na wakati mwingine analifanya hilo watoto wake wakiwepo mwanamke kama yule. Au taghyiriha biakhtaiha wa zallatiha, au wakati mwingine kumbadilishia yale makosa na kule kuteleza kwake yule mwanamke kama binadamu. Mwanamke huwa anateleza, kuna makosa ambayo kwamba wakati mwingine anayafanya. Sasa anapokuwa ameteleza, isifikie mahala ukafanya ukatili na ukatumia nguvu ambayo ni ya ziada, eti unadai wewe pale ndani ya nyumba ndiyo mwanamume. Hii haifai wapenzi katika imani. Wa hadha mukhalifun lilmawaddati warahmati, na hili jambo hili la kumtukana mkeo, la kumsimanga mke wako, la kumwambia maneno mabaya na kumfanyia ukatili, ni jambo ambalo linakwenda kinyume na yale mapenzi ya kweli na ile huruma baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili. Unapofanya jambo kama hilo, unakwenda kinyume kabisa na mapenzi na huruma. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake. Sikilize Allah anasema nini? Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za kuonyesha Allah yupo na miongoni mwa ukubwa wa Allah jalla fi ula, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale Allah alipowaumbia nyinyi wanaume kutoka kwenye nafsi zenu, akawaumbia wanawake, akawaumbia wale wake wa kuwaoa. Lengo ni nini? Ni kuwatukana, ni kuwasimanga, ni kuwakejeli. Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa wale wanawake. Hili ndio lengo. Umetoka umekorofishwa huko, umetukanana huko, bosi kakuchemsha, umekuja juu mpaka ukija njia uioni, warudi nyumbani. Ukifika kuna kitulizo Mwenyezi Mungu amekuwekea pale. Akishakuangalia yule mwanamke anajua leo mume wangu hayuko sawa, kwa sababu kioo cha moyo ni nini? Uso wako. Lile ambalo liko hapa ndani ya moyo, basi uso ndio utaonyesha ya kwamba wewe haupo sawa. Kwa hiyo mwanamke yule anakupokea, anakubembeleza mpaka anakurudisha kwenye njia ya sawa. Ndiyo kitulizo Allah anachokimaanisha. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akajalia baina yenu nyinyi wanaume na hao wanawake mapenzi ya kweli na huruma. Mwenyezi Mungu hakutumia mahabbatan, katumia mawaddatan. Kuna tofauti, Sheikh. Mawadda ni yale mapenzi ya kweli, lakini mahaba wakati mwingine ni yale mapenzi ya kinafiki. Kwani wangapi tunafanya kazi kwenye makampuni, rafiki uliokuwa naye asipokuona anakwambia anapata shida. Shekhe, sijakuona siku mbili, shekhe nzima, wallahi mimi bila ya kukuona ndugu yangu nakosa amani, nakosa furaha. Lakini anaweza kukufanyia jambo huyo anayedai anakupenda wewe, ukaja ukashtuka, huyu ndio yule rafiki yangu, ndio huyo huyo, kwa sababu alikuwa hana mawadda, ana kitu kinaitwa mahaba.
Wakati mwingine mtu anaweza kukupenda kwa sababu ya jambo fulani, kwa sababu anapata faida kutoka kwako, lakini haina maana ya kwamba eti anakupenda kweli kabisa. Yawezekana ile faida anayoipata ndiyo inamsababishia yeye aonyeshe upendo kwako wewe, lakini akiwa na mtu mwingine kule anakusema vibaya, anakusengenya, lakini akija kwako anaonyesha ya kwamba mko pamoja, shekhe. Sasa sio mapenzi ya aina hii. Mapenzi yale ambayo Allah anayakusudia hapa ni yale mapenzi ambayo yako ndani ya mtima wa moyo wa mtu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hilo la Allah kutuumbia sisi wanawake wa kuwaoa kutoka kwenye nafsi zetu sisi wanaume ni alama na ukubwa wa Allah jalla fi ula. Lakini watajua kina nani? Liqaumi yatafakkarun, kwa wale watu ambao wenye akili wakikaa wanaujua ukubwa wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Rum aya nambari 21.